Chuo hina.
We, umekuwa na nyumba namba ngapi kwanza ndio tujue?
Nani umebeba?
Ndio nimetolewa leo. Nimechukuliwa leo. Kutoka Riyadh.
Hapa ni Riyadh.
Huko
Sasa mpaka sasa
Nilichukuliwa na
hapo umefika aje?
Si kuna demu ametoka huko ameniambia nimepigwa nikaachiliwa sasa. Sasa sijui mahali naenda kwa simu pia wamechukua.
Na nani amekupiga?
Nani amekupa? Hii ile mwenye alikuwa hapa ndio.
Ama kwa site, huko ni kwa site.
Ah,
Wacha tunataka kujua amefika aje hapa sasa.
Kuna msichana alikuwa ameambiwa huko wanafaa wamiti pale. Mimi kama nimesimama kwa hakuna mtu wa kunichukua kwa mimi ni mgeni.
Kuna msichana
alikuja pale kwa ameona kwa room. Sasa sijui na gani. Kuna mnafaa mkutane pale. Pale tuko juu pale sijui naitwa
Hi family, this is the Lucky Mum here, Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. So guys, niko na kesi ingine hapa inatisha sana. I'm going to share a clip of huyu msichana anaitwa Janet Akinyi na huyu mwingine hapa amevaa yellow anaitwa Njeri. Njeri ni dalala ya Riyadh, lakini TikTok anajiita AC Pirital. AC Pirital 1. So mi naambianga watu kaeni kwa contract, watu wasikii, watu wanasema niko na wivu. So Janet nitawaonyesha video yake ndio mtaona msichana mwenye amelala chini, unafikiria ameambiwa alale atandikwe, but that is not the case. Janet alikemboishwa na huyu dalala anaitwa Njeri, anajiita Nje. Huyu Njeri Janet alimpatia 2000 Saudi riyals. Tuseme tu ina depend na rate, maybe inaweza kuwa 70K Kenya ni money depending na rate. So huyu dem anaitwa Njeri, huyu dalala ako Riyadh, alimpeleka kwa bad location kwa maharamia. Maharamia ni wale watu wabaya wenye wanapiga wasichana. Kama mlisikia juzi, kuna wasichana walikuwa kwa location ya mama inaitwa bad location, wengine walipigwa wakarepiwa na wengine wakidnapiwa. So huyu mwanamke anaitwa Njeri alipeleka huyu Janet Akinyi kwa hao maharamia. Sasa huyu msichana alinajisiwa, ukimwona kwa hiyo video amelala chini, alichomwa kwa matako, alichomwa na pasi na maji moto. The photos I've seen, I've never seen such kind of photos. Like imeniumiza sana. So Njeri anasema hata hana hata ajui huyo msichana ameshamruka tayari. I'm going to share her audio akiongea kuhusu huyo msichana wakati aliulizwa, mnisaidie tujue nani anaongea ukweli sasa. Lakini Njeri, Mungu alale, utalipia. So huyu msichana ako tu amelala hapo, Njeri amemruka, amesema mjui, na bado Njeri anasema bagi ilibaki na driver. I'm going to share the audio. Let me share the audio first. Nataka kushare audio sasa, Dalala akimruka. Dalala Njeri akiruka huyu mwanadada.
Nikuulize pesa ngapi? Na bagi yake alipatia nani? Odem wakati tulimwende alieka bag kwa nini? Alieka bag kwa boot. Hiyo bag hadi wa leo iko na driver. Kila siku namwambia ongea na driver akuletee bag. Mimi nitakuwa na bag yake. Vitu zingine hata nyinyi mnafahamu reason. Nitakuwa na bag ya dem nikifanyia nini? Inanifaidi na dem ni mnono, mimi ni mkonde. Nitakuwa na bag yake ya nini habibti? Ni pesa ngapi? Tena nimekutumia screenshot. Umeona tukiitishana na yeye do?
Umeona tukiitishana mali na yeye do? Na mbona yeye dem mwenyewe haongei? Nimekutumia screenshot. Umeona vile amesema nini? Dem mwenyewe anasema yeye hajaongea. Tena historia yote ya kusema mimi nilimkemboisha. Nilimkemboisha kutoka wapi? Tuanzie hapo. Na proof ya ni mimi nimemkemboisha akuje nayo, na kabla mpost hizo vitu zote kuja na proof ya huyu dem wakati tuliongea mpaka nikamwambia toka, driver ako nje, tukalipishana pesa ya kukemboi. Come with all that proof.
Umesikia? Nje. We ni dalala mjinga. Number 1. Mwanzo umesema wakati tulimwendea tulimwambia aweke bag kwa boot. Tena sijui ka spirit ka ujinga kamekuingia, umeanza kusema mulete evidence kama mimi ndio nilimkemboisha. Na wewe umesema wakati tulienda kumkemboisha tulimwambia aweke bag kwa boot. So ukaenda ukamuuza kwa maharamia kwa bad location. So umefurahia vile amechomwa matako hivyo, amechomeka vibaya sana huyo mwanadada. The reason amelala chini hawezi kaa. Hakuna mtu amemwambia alale chini. Hakuna mtu alikuwa anampiga hapo. Alipatwa akiwa kwa hali mbaya. Anajaribu kujieleza. Njeri ndio huyo sasa. Unaona Njeri vile ameng'ara? Hivyo ndio madalala ung'ara. Unaenda unatumika vibaya, wanachukua pesa, wanajing'arisha, wanakuruka. So iko very clear kuwa hata unaona huyo mwanaume ako hapo kando anasema ati aliweka bag kwa boot. Then nani alimkemboisha kama sio wewe? Unaona vile ulikuwa unajikaranga. So huyu msichana ameumia sana. Na unasema msichana hajasema kwa sababu unajua mnaweza muua hata kumuua. So msichana ako na uoga. Unaanza kusema ati msichana mwenyewe hajasema. Hajasema na wewe mwenyewe ulisema mlimuendea. So the lady is suffering. Ladies wenye mko kwa contract. Guys, tusikize mara moja. Stick to your contract. Stick to your contract, watu wangu, uende nyumbani ukiwa mzima. Huyu msichana ule unyama ametendewa kwa hiyo bad location. It is unspeakable. Ona dalala ameng'ara pale. Maid yako kwa floor analia. Walimchoma na maji moto huko kwa matako na wakamchoma na pasi. Ukiona hapo nyuma vile amechomeka, you can cry. Unaweza lia, hutanyamaza. Unaona Njeri yako pale. Hiyo pesa alipewa, ameshanunua nguo, ameng'ara. Atafutie client mwingine. Sasa anasema huyu msichana ni mnono, sasa ndiye amemwona ni mnono. Kwa hivyo hawezi chukua nguo zake, ni mnono na yeye ni mkonde. Opu umekonda mpaka akili Njeri. Njeri, patia huyo msichana hiyo pesa walikuwapatia 2000 Saudi riyals atibiwe. Matako ni soft sana, iko sensitive, hata kupona itakuwa shida. Hiyo kidonda ni mbaya Njeri, siku yako itafika. It is very clear ni wewe ulimkemboisha hata from the beginning vile unajieleza. Shame on you. Na huyu Njeri nitaweka namba yake kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, mtumie salamu kidogo. Anakaa dalala mwingine hapo mwenye ajielewi. So juu huyu demu ni mnono ukaona umrushie maharamia wamumalize. Shame on you. Watu mnisaidie kushare hii video. This is what happens in Saudi Arabia. Unaona dalala ako pale, wanaenda wanapeleka watu wanauawa. And then utafikiria tu, unafikiria ni Mwarabu ameua, lakini dalala mwenyewe. Na unaona sasa anamkana. Mjinga.